Hello, leo nataka nikuelezee tabia tano zinazosababisha tatizo la bawasiri kujirudia mara kwa mara au kutokupona kwa wakati. Kuna baadhi ya wagonjwa wamekuwa wakifanya tabia za hatarishi katika mfumo wao mmeng'enyo wa chakula bila kujua kama inaweza kuathiri tatizo lao, lakini wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini siponi kwa wakati, bila kujua kama kuna vitu anavifanya ambavyo vinaweza vikawa ni chanzo cha hilo tatizo kutokupona kwa wakati. Tabia ya kwanza ni kutokuwa na ratiba nzuri ya kula. Unakuta kuna wengine anaweza akawa labda anashinda kutwa nzima hajala, ina maana unapokuwa umeshinda kutwa hujala, ile hali inaenda kuathiri mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula, kusababishia kupata choo kigumu. Lakini kawaida ya mwili unakuwa na kawaida ya kuzoea ratiba yako ya kula. Umezoea kula saa ngapi? Kama umezoea kula saa 5, na maana kile ikifika saa 5 asidi itamwagwa katika mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula ili kuweza kusaidia mmeng'enyo kuweza kufanya kazi vizuri. Lakini kama endapo asidi itamwagwa na ikakuta hakuna chakula, maana inaenda kuathiri mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula, kusababisha tatizo la gesi kutokea na madonda ya tumbo. Kuna tabia ya pili ambayo imekuwa ikisababisha tatizo hili kutokupona kwa wakati, kama uvutaji wa sigara. Kwa kawaida tatizo la uvutaji wa sigara inasababisha mvurugo katika, yaani inaenda kuvuruga mfumo wa damu katika mwili na kusababisha ongezeko la sumu nyingi mwilini ambazo zinaenda kuathiri mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula na kusababisha mtu kutokupona kwa wakati. Kuna tabia tatu ambayo inasababishwa na watu hawa ni kama kutokufanya mazoezi. Naposema kutokufanya mazoezi, simaanishi mazoezi mazito sana. Hata unapozunguka nyumba yako ni mazoezi tosha katika mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula. Inasaidia kwenda kuimarisha misuli yako, kusaidia damu kuweza kufanya kazi vizuri na pia kusaidia seli za mwili kuweza kuwa active na kufanya kazi wakati wote. Lakini pia kuna sababu ya nne, kutokunywa maji kwa maji mengi. Tunajua kwamba 75% ya maji yanahitajika katika mwili kuweza kusaidia vitendaji kazi vya mwili viweze kufanya kazi zake vizuri. Na kama hunywi maji mengi, na pia husababisha tatizo la choo kigumu, kwa sababu choo pia kinahitaji maji kuweza kuainishwa kuweza kutoka kikiwa katika hali ya kawaida. Kama hunywi maji mengi, na pia unakuwa unajisababishia matatizo katika mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula. Kuna tabia tano ambayo ni unywaji wa pombe. Unapokunywa pombe unaenda kuathiri mfumo mzima wa damu katika mwili na kusababisha kupungua kwa kinga mwilini. Na kawaida kwamba kinga yako ya mwili kama ikiwa chini, uponyaji wako pia ni kidogo. Na sasa inahitajika pia kinga ya mwili iwe juu ili mwili uweze kujiponya wenyewe. Lakini kama utakunywa pombe kushusha kinga yako ya mwili, ama pia uponyaji wako utakuwa ni mgumu sana. Asante sana na karibu kwa ushauri zaidi na tiba kama una tatizo la bawasiri kujirudia mara kwa mara, tatizo la mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, tatizo la gesi tumboni na madonda ya tumbo. Karibu sana, nasaidia kuondokana na hizo changamoto. Asante sana, naitwa Jennifer, lakini pia usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube. Asante sana.